Ni kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 2 na dakika 45 za usiku huko katika mtaa wa Kabambo ambao uko katika kata ya Kiseke, tarafa ya Ilemela na wilaya ya Ilemela katika mkoa huu wa Mwanza. Watu wawili ambao jinsia yao ni ya kiume ambao wanadhaniwa kuwa ni majambazi. Watu hao walikuwa wamevalia mavazi ya kike kwa lengo la kuficha jinsia na muonekano wao. Watu hao majina na anwani zao hazikuweza kufahamika mara moja. Watu hao waliuawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi waliokuwa wakifanya doria katika maeneo hayo. Ni kwamba baada ya watu hao kuvamia nyumbani kwa mfanyabiashara aitwaye Flora Sungura Abdalla ambaye umri wake ni miaka 42, kabila lake ni Mzigua, mkazi wa mtaa wa Kabambo. Walivamiwa nyumba kwa lengo la kufanya tukio la kihalifu, ambapo walifanikiwa kuingia ndani wakati mfanyabiashara huyo akiwa amefunguliwa gate na familia yake, na wakati huo huyo mfanyabiashara alikuwa akitoka kwenye shughuli zake za kibiashara huko katikati ya jiji la Mwanza. Watu hao ambao walifanikiwa kuingia naye ndani ya gate walikuwa wamebeba silaha, yani bunduki aina ya shotgun moja iliyotengenezwa kienyeji ambayo ilikuwa ina risasi mbili, na wengine walikuwa na mapanga mawili na rungu. Ndugu waandishi wa habari, wakazi wa eneo hilo ambapo anakaa yule mfanyabiashara walipoona tukio hilo, wakishirikiana na baadhi ya wanafamilia, waliweza kupiga kelele za kuomba msaada, na taarifa hizo ziliweza kufika kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo hayo. Askari wa jeshi la polisi kwa uharaka walifika eneo la tukio kwa ajili ya kutoa msaada, na mara tu walipofika katika eneo hilo, askari wetu waliwataka watu hao waliokuwa na silaha, mapanga, walikuwa na bunduki, mapanga na marungu kujisalimisha mara moja kwa jeshi la polisi ili waweze kukamatwa. Watu hao wenye silaha waliamua kukaidi amri hiyo ya jeshi la polisi na kutaka kuwadhuru wakazi waliokuwa katika nyumba hiyo pamoja na askari wetu. Kutokana na hali hiyo, ndipo askari wa jeshi la polisi waliweza kufyatua risasi na hivyo kusababisha watu wawili ambao mmoja alishika hiyo bunduki na mwingine akiwa na panga. Watu hao waliweza kujeruhiwa kwa risasi hizo na kusababisha watu hao kupoteza maisha papo hapo. Miili ya watu hao ambayo hata hivyo haijatambuliwa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Bugando kusubiri utaratibu wa kuweza kutambuliwa na utaratibu wa uchunguzi wa kitaalamu, yani postmortem.